Godbless Lema ashangazwa na mkutano wa Mnyika kuzuiwa, adai utafika mwisho. Kama nilivyowaambia muda wa mchana kwamba leo Chadema walikuwa wamepanga kufanya kikao chao au mkutano wao ambao ulikuwa unafanywa na katibu mkuu wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo ambaye ni John Mnyika. So lakini ukaahirishwa mara baada ya polisi kuingilia huo mkutano. Sasa Godbless Lema yeye anashangazwa pia na hicho kilichotokea, kwamba mwanasiasa mkongwe na mwanachama wa Chadema Godbless Lema ametoa kauli yenye mshtumu kuhusu kuingilia mkutano wa kimataifa wa katibu mkuu wa chama hicho cha Chadema John Mnyika na polisi ambao walizuia mkutano huo uliokuwa umepangwa kufanyika leo ili usifanyike. Kupitia mtandao wa kijamii wa X, Lema alieleza kushangazwa na hatua ya polisi kuzuia kiongozi wa upinzani kuzungumza mbele ya umma. Unazuia kiongozi wa chama cha upinzani kuzungumza katikati ya mkutano wa kimataifa? Mbona sasa ndio kazungumza kwa sauti? Aliongeza kuwa hatua hii ni sehemu ya vitendo vya uonevu vinavyofanywa dhidi ya viongozi wa upinzani nchini Tanzania. Lema alisisitiza kuwa hatua za kuzuia uhuru wa kusema na kufanya mikutano si tu zinavunja haki za kiraia bali pia zinaadhiria ukosefu wa demokrasia. Tutafika mwisho wa huu uonevu hivi karibuni, alisema Lema. Lema alionyesha imani kuwa Watanzania wataendelea kupigania haki zao za kimsingi na demokrasia. Polisi walikuwa wameuzuia mkutano wa Mnyika na waandishi wa habari katika ofisi za makao makuu ya Chadema, hatua ambayo imeibua hisia kali kutoka kwa viongozi wa chama hicho na mashabiki wao. Hali hiyo inaonekana kuongeza mazungumzo kuhusu uhuru wa kisiasa na haki za kiraia. So hicho ndo kinachoendelea hapa nchini kwa sasa hivi. Chadema walikuwa wana mpango wa kufanya mkutano wao leo ukawa umezuiwa na polisi, huku waandishi wa habari wakiwa wanafukuzwa kwenye huo mkutano. Sasa hii imewashangaza wengi sana ambao walikuwa wanaenda kuhudhuria mkutano huo na kuleta tafrani kidogo kwenye makao makuu ya chama hicho cha Chadema, ambapo ulikuwa umepangwa ufanyike mida ya saa 5 asubuhi, ambao ulipangwa ufanywe na katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika, lakini haikuwezekana kutokana na polisi waliweza kuzuia.